Mpendwa mtazamaji wa KEKE TV, niko na msemaji wa wazee wameshinda mechi ya leo. Walikuwa wanashindana kwa ajili ya mbuzi kati ya timu ya vijana halikadhalika na timu ya wazee. Msemaji, naomba ujitambulishe majina yako matatu.
Kwa jina naitwa Yusuf Size. Ndio.
Ni nini kilichopelekea mpaka ninyi wazee mkawafunga vijana?
Kwa ufupi hawa vijana walikuwa wametuzoea sana. Tukasema na yeye sisi leo hapana. Tukasema leo ndio leo. Na wao kutufunga tunaenda mpaka kwenye hatua ya matuta. Tukasema leo tunawafundisha kitu kwamba sisi ndio wazee.
Kwa hiyo wamekwisha Mmewafunga goli ngapi?
Tukawapiga ya kutosha. Tumewafunga goli moja.
Goli moja peke yake.
Ndio.
Lakini leo ninyi ni safari ya ngapi kuwafunga?
Leo ni kama safari ya pili.
Ni safari ya pili.
Ndio.
Wao wamewafunga mara ngapi?
Wao wametufunga kwa maelekezo kama mara mbili nao.
Kama mara mbili.
Ndio.
Kwa maana yake mko kufungana kwenu kuko kama vile mko sare.
Uhakika.
Ni nini unachowaambia mashabiki wa wazee sasa katika mtaa wa Kilindi?
Nawaambia kwamba sisi ni wazee. Maana mzee hawezi kushindwa na kila kitu.
Sawa.
Maana huwezi kucheza mtoto kwa baba. Sisi ni wakubwa na tutaendelea kuwa wakubwa vile vile.
Na sawa sawa. Na huyu mbuzi analiwa lini sasa?
Huyu mbuzi mpaka siku tukipanga sisi kama wazee.
Kwa hiyo ndo analiwa vizuri.
Ndio.
Basi na mimi mwandishi nitaomba niwepo siku hiyo.
Ndio.
Mpendwa mtazamaji wa KEKE TV, hawa ni baadhi ya wazee waliochukua mbuzi kama unavyomuona huyu mbuzi na huyu ni aliye pembeni yangu hapa, manake ndio msemaji wa wazee. Tukutane mpaka siku nyingine KEKE TV katika mtaa huu. Bye bye.